Baada ya maelezo haya wanawachuoni ambayo tumeyataja na tokea jana tumeyataja, mhadhara wetu wa leo inshallah hautakuwa mrefu sana kama wa jana. Sasa huyu bwana Yusuf Diwani ana mikwara mingi. Yusuf Diwani aliposhindwa kujibu hoja zetu kama alivyotanguliza ustadhi pale kueleza kwamba tulimjibu hutuba ya kwanza, akaja kama povu, kama ile soda ile ya Coca-Cola ile, ukifungua pengine ukiweka karanga namna inavyofurika, lakini mbio za sakafuni hizo utaona mara povu limeisha. Ndivyo alivyokuja Yusuf Diwani, takupuliza, tafanya kadha, wewe ni mweupe kuliko karatasi ya kuandikia kombe, si kadha na kadha, waliokutuma hao wamefeli. Akazungumza maneno mengi, mimi nikajua hizo ni mbio za sakafuni, kwa sababu hata yule wapongo aliniambia hivyo hivyo kwamba waliokutuma yuko katika genge la salafi wa hovyo hovyo, hao wamekosa mtu wa kumtuma, nitakutafuna tafuna. Akanazungumza, anatukana matusi. Kwa hiyo bwana diwani akitukana mimi wala nishazoea yale matusi, wala hatuyajali sisi. Sisi tunakuja kwenye hoja, lete hoja bwana diwani, achana na matusi. Hoja kama hizi, na hoja ni qala Allah, qala rasuluhu, qala salaf, hizo ndio hoja. Ama kwanza kuleta lugha zako ambazo zimepinda pinda zisizoeleweka, kuanza kuwadanganya watu. Unajua ukiwa huna fani huwezi kutafsiri Qur'ani, Qur'ani ambayo huijui pia hata kuijua. Hilo halisaidii chochote, wala sisi hatuwezi kuliogopa hilo kwamba jamaa ana elimu kweli kweli. Ana elimu wakati Qur'ani yenyewe hajui. Jana mmesikia vituko vyake alivyokuwa navyo kwenye Qur'ani, na leo mtasikia vituko vyake kwenye kusoma lugha ya Kiarabu. Ile bwana ana matatizo sana. Yaani lau kama angekuwa watu wamhurumia wale wanao comment kumsifia, wangemshauri akasome dini, kwa sababu hajitambui kwenye jambo la dini yake. Sasa yule bwana katika yeye amenikimbia yule bwana. Sasa hivi amenikimbia. Mtaona maneno yake ya kunikimbia. Sasa hivi akija kwenye darasa yoyote ya balagha, na mimi nimesema nitamfuatilia kila darasa, namwambia kabisa kila darasa atakayotoa, labda vipindi vyake vya ushirikina hivyo sitomfuatilia, lakini vipindi vyake vya darasa si balagha, sijui anafundisha sarfa, balagha, nahau, hivyo nitamfuatilia kwa sababu kumbe ndio kificho chake. Sasa hivi anadhani kwamba atusikilize. Sasa nitakuwa pia namsikiliza. Ameongea katika darasa zake akataja maneno, lakini kabla ya hapo, audio ya karibu ya miezi 7 iliyopita, alikuwa na mradi mtu fulani hivi, akasema kwamba yeyote atakayeniparamia katika mawahabi mimi sitomwacha, yeyote atakayeniparamia sitomwacha. Tena ongea kwa vishindo, sikilizeni hapa.
Haki hawana, hawapo kwenye haki, wapo katika batili zao, lakini wanataka kuzifanya zile batili, kuzipambia zionekane ndio haki yenyewe, kwa kuwapambia paramia mashekhe fulani, na hasa akiwakuta mashekhe hao hawasemi, ndio kabisa. Lakini mimi binafsi ukiparamia tu na wewe mpaka kitaeleweka biidhnillah subhanahu.
Umesikia? Anasema ukimparamia atakuwa na wewe mpaka kieleweke. Sasa kwani hapa kishaeleweka mpaka wakimbia bwana diwani? Naulizeni mashehe, kishaeleweka? Baada kijaeleweka mbona sasa amekimbia? Kumbe ilikuwa ni mikwara. Ndio maana nikwambia msio mnawaogopa, wana mikwara mingi. Mwanzo unaweza ukaona nimekutana na jabali moja hilo sitoliweza, lakini wewe anza naye afu ujaona atakapoyeyuka biidhnillah kama chumvi kwenye maji. Ndio bwana Yusuf Diwani huyu. Katika maneno aliyosema anasema kuwa mimi ni mweupe kama karatasi ya kuandikia kombe. Kwa hiyo yeye maana atadili na mimi kwa sababu mimi ni mweupe kuliko kama karatasi ya kuandikia kombe. Msikilizeni Sheikh Mweke.
Huku nitakupuliza kweli kweli. Hey, tena huku usijae kabisa, nitakupuliza mpaka watu watakuona mweupe kabisa kama karatasi ya kuandikia kombe.
Hayo maneno yake kwamba atanipuliza mpaka niwe kama karatasi, yani mpaka watu wanione kama mimi ni mweupe kuliko kama karatasi ya kuandikia kombe. Sasa yako wapi ya kunipuliza? Mbona wajipuliza mwenyewe sasa? Maana sasa hivi akiongea hajiamini tena. Wallahi wa billahi nakwambieni, kama kuna watu wanamfuatilia katika vipindi vyake sasa hivi hajiamini tena. Ndio maana darasa zake za lugha anitaja mimi, anataja kwa mafumbo mafumbo, hataji tena, lakini anasema anakuja mtu anakwambia Darimi anasema mambo ya kike. Usipojua hizi fani hizi lazima achomekee maneno kwa sababu ashafeli. Katika maneno aliyosema baada kwa maneno ya kunikimbia sasa, anadai kwamba wakati huu sio wa kulumbana na wahuni, kwamba hapa wakati huu sio wakati wa kulumbana na wahuni. Tayari
Sasa hivi sio wakati tena wa kulumbana na wahuni, kwa sababu kuna watu zaidi ya 10 wanamradi mtu huyu katika mada hii wakati huu katika. Sasa kuna haja gani na watu wa namna hiyo? Katika genge hili? Maana mmeshindwa, ndio maana sasa ndio maana yake.
Mnafanya kolabo yani. Wallahi, yani kuna wengine ukiwasikiliza unabakia kusikitika tu. Unabakia kusema da, mpaka huyu tena. Unabakia tu kusema Allahumma ighfir lahu warham, kashajifia huyo.
Unasikia habari zake hapa. Hii ni njia ya kunikimbia sasa. Mwanzo mmekarima maneno yenu, anasema nitakupuliza sijui kadha na kadha, akatoa vitisho huyo, lakini mwisho ameanza kukimbia kidogo kidogo kwamba watu wako kama 10. Alafu hiyo darasa anayozungumza hayo sio darasa ya kuniradi, ni balagha hiyo, anafundisha balagha, sio afundisha balagha ndio anazungumza maneno haya. Ina maana darasa ya jana usiku hiyo, ya juzi usiku ameitoa jana. Ile nimesema kwamba kuna darasa ameitoa hapa, nitakwenda kuisikiliza, ndio maneno yake haya anazungumza Bwana Yusuf Diwani. Lakini sawa, iweke ya milioni kwamba ikiwa milioni 70, kwamba hata mkiwa milioni 70 mimi nawamudu vizuri kabisa. Weka hiyo.
Unajua Mwenyezi Mungu hataki unafiki. Kiwa mnafiki anakuumbua. Sasa genge hili la mapicha picha lishaumbuka. Na yeye pia anakwenda sasa kuumbuka zaidi katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi labda nimwambie ndugu yangu huyu Wahabi huyu,
porojisti
huyu wa Tanga huyu. Mimi nimwambie katika watu ambao binafsi nawaona ni wepesi na ni weupe kama karatasi ya kuandikia kombe ni huyu. Yani katika watu ambao hata yani hawanisumbui.
Yani hata tunasema kwamba hata
Umesikia anasema katika watu weupe kama karatasi ya kuandikia kombe ambao hawamsumbui ni mimi. Lakini sasa hivi ashanikimbia. Yani na mweupe kama karatasi ya kuandikia kombe. Kwa hiyo ashakimbia yeye. Rudi Diwani uwanjani upambanie akida yako. Sio pambania akida wewe. Naona hata yule bana yule anayemjibu yule alakh ambaye yuko Lushoto kule pia amemtolea clip kama mbili hivi na hajarudi tena mpaka leo, kakaa kimya. Lakini mimi namuahidi kwa sababu alidai katika madai yake kwamba yeye atadili na huyo Wahabi huyo ambaye ni mstaarabu, ana ilmu, ana maarifa, akadai hivyo. Mimi namwambia hata ukimjibu yule nitakujibu. Yaani wewe ukijichanganya ukamjibu yeyote katika wanaoitwa mawahabi, mimi nitakujibu biidhnillah kwa shubha utakazozileta mpaka unyamaze. Tuone kwamba hapa sasa jamaa kakimbia, na utakimbia kweli kwa idhini ya Allah. Huyu mpeni muda tu, atakimbia kwenye studio yake, atabaki na mambo yake yale ya tezi dume, si mambo gani hayo, na mambo ya uganga uganga wake, hayo ndiyo abaki nayo. Lakini kuingilia kwenye jambo la dini na hasa katika jambo la ulu Allah subhanahu wa ta'ala au kubatilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, si hatuwezi kumkubalia. Endelea Sheikh.
Kutoka machoni bado
sahihi kabisa. Ni huyu porojisti huyu wa Tanga. Unajua kwa nini nasema ni katika watu ambao hawanisumbui hata kidogo? Yani kiwango chake huyu wawe aungane na wengine yani milioni 70 mfano wake yeye na wamudu vizuri sana.
Simama. Sasa hapa anasema tukiwa milioni 70 anatumudu vizuri. Kule jana sasa anasema wako 10 wanamshambulia mtu huyo mmoja, kwa hiyo hawezi kudili nao wote. Kwa hiyo 70, milioni 70 kutoa 10 inabaki ngapi jamani? Yusuf Diwani ana vituko sana. Basi idha kunta kadhiban fakun dhakira, ukiwa muongo kuwa una kumbukumbu. Ukizungumza uongo basi wewe una kumbukumbu kwamba kumbe juzi nilisema hivi alafu leo nasema hivi. Wajigonga gonga kwenye maneno. Maximum sisi wajigonga gonga kumbe ajigonga gonga yeye. Endelea Sheikh.
Vizuri kabisa.
Tena wala sitafuti cha kusema. Vizuri kabisa na wamudu, na muda mchache ujao.
Simama. Anasema hatafuti cha kusema. Wewe bwana Diwani, hivi anafikiri kwamba hii mechi ya Simba na Yanga eh? Haya maneno haya watu wa batili wote wako hivyo hivyo. Ukianza naye mjadala na kuambia mimi hawa huyu bwana mcharaza mara moja nammaliza, wala sitafuti kitabu. Nani kakwambia habari hizo? Kwa sababu wao wakiwa wanapambana na hii haki wanadhani wanapambana na mtu. Sasa anasema kijana huyu na mudu mara moja. Sasa anadhani kwamba yeye anapambana na mimi kama mimi, kumbe anapambana na haki ambayo tumeibeba. Kwa hali hiyo, kwa idhini ya Allah hawezi kushinda huyu bwana. Labda na sisi tubadilike, na tunamuomba Allah tujalie ikhlas katika amali hii na athibitishe hujja zetu na atuthibitishe katika jambo hili mpaka kufa kwetu. Diwani, wallahi huwezi, wala mfano wako mamilioni, wewe wasema milioni 70, mabilioni ya watu waje washambulie hizi hoja, Pia hawawezi kuzijibu. Na kama wapo wajitokeze kwamba sisi twaweza, alafu wajitokeze, alafu waone kwamba kuanguka kwao kutaanzia hapo. Kila anayegusa mada hii lazima aanguke. Kuanzia kale kina Ja'd bin Dirham walichinjwa, akaja Jahm bin Safwan akachinjwa, akauliwa mbali akachinjwa, wakaja mfano wake wakawa wanaingia na taraja na wengine wanakufa kwenye madhehebu, lakini madhalili wanapingwa na Ahlus-Sunna. Sasa uje wewe bwana Yusuf Diwani alafu ujitape hata wakiwa milioni 70 wakati watu 10 wenyewe kutoa jasho na wala hawajafika 10. Mimi nifuatilia mtandaoni watu wanamjibu wako watatu tu. Ni mimi hapa na yule akhi wa Lushoto na kijana mmoja yuko yule sio wa Burundi yule. Hao ndio wanaomjibu, hakuna mwingine anayemjibu. Labda kama anakusudia watu wa comment. Kama kusudia, kwa sababu yeye anafuatilia mpaka comment zile. Kama anakusudia watu wa comment hapo sawa, wanamjibu labda hao 10 wanafika. Lakini kwa hali ya kawaida ya kumjibu hivi ana kwa ana ni watu watatu tu. Lakini yeye akamchagua mmoja kwamba nitadili na mmoja kwa sababu huyo nitakuwa najibu hoja zote, hoja zake zote. Haya. Inaendelea? Endelea.
Utakuja kuona. Unajua ndo maana sisi tumeweka hapa hii picha ili watu waweze kuifahamu. Unajua hii picha ukiitazama inasema hivi, qala salafu, wamesema hawa masalafi uchwara, Mawahabi hawa.
Mawahabi hawa.
Amesema nini? 2 jumlisha 2. Alafu majibu yaliyotoka 17. Sasa wewe unayetusikiliza, sikiliza kwa ufasaha kabisa. 2 jumlisha 2, alafu Wahabi anatoa majibu 17.
Sawa sawa.
Haya ndiyo majibu. Lakini pembeni kuna Wahabi amekaa anatazama somo hilo likiendeshwa katika TV. Ameona kabisa 2 jumlisha 2, yeye anasema kuntu adhunnuha arba, mimi nilikuwa nadhani ni 4.
Jumlisha 2.
Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe.
Tosha. Huyu bwana wazimu. Yaani hapa anachokusudia, mfano nyinyi mlikuwa mnadhani kwamba Allah yuko kila mahala. Alafu nilipozungumza nikasema Allah yuko juu ya arshi, mkaelewa kumbe Allah yuko juu ya arshi, tulikuwa tupotezwa sisi. Ndio maana mfano huo sasa kwamba sisi tunauzungumza tunasema 2 kujumlisha 2 ni sawa na 17. Alafu kuna Wahabi alikuwa anajitambua tambua, anaona mbona mimi najua ni 4, kuntu adhunnuha arba, mimi nilikuwa nadhani ni 4 bana. Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, kumbe nilikuwa kwenye makosa. Kwa maana wewe ulipokuwa unaitakidi kwamba Allah yuko kila mahala, alafu mimi nikaja nikakwambia maneno haya, ukajua kumbe Allah yuko juu ya arshi, ukafuta ile itikadi chafu ile, wewe sasa ndio ulikuwa una nafuu, alafu na wewe umekufa kifo cha kawaida cha Bwana Yusuf Diwani baada ya kuelewesha. Ndio maana mfano wake huo kwamba sisi wapotezaji tunapoteza watu, hata wenye nafuu nafuu wanakuta wametufuata sisi. Ndio maana maneno yake. Aendelea Sheikh.
Hii ndio shida ya hawa watu jinsi walivyo, yaani hawajui kitu. Alafu na wale ambao inawezekana wanajua jua kidogo, na wao wanajizima data kujirudisha kwa wale wasiojua chochote katika. Sasa huu ni mtihani. Mimi nimwambie tu huyu Wahabi, ambapo yeye anataka kujinasibisha katika ahli sunnati wal jamaa au kujinasibisha katika watu wenye ilmu. Mimi nimwambie, anasema alkalbu kalbun wa in sammaitahu asadan, siku zote mbwa atabaki kuwa ni mbwa tu, hata ukimwita simba.
Tosha. Unasikia maneno yake ya matusi ya rejareja hayo. Anasema mbwa ni mbwa tu, alkalbu kalbun wa in samaitahu asadan, mbwa ni mbwa tu hata ukimuita simba. Sasa hayo maneno kwani yauzwa? Yaani mfano ukisema maneno haya, na mimi sinamwambia alkhinziru khinzirun wa in samaitahu kabshan, sio nguruwe ni nguruwe tu, hata ukimuita kondoo atabaki kuwa nguruwe, lakini ana nyama tamu, lakini nguruwe. Sasa hayo maneno yauzwa mtaani, sio? Sasa asiete maneno ya matusi kama hayo. Matusi wayajua, sema sisi tunajichunga, hatuwezi kumtukana sababu tunakusudia jamii ielewe. Lakini kama ni matusi, yapo alhimaru himaru na in samaitahu farasan, si maneno tu wasema ya Kiarabu. Sasa asijifanye anajua kutukana. Na mimi ndio maana nisikie nimwambia maneno ya Zuhair ibn Abi Sulma katika muallaka yake aliposema, inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu, hakika upumbavu wa mtu mzima hakuna uwerevu wala busara baada ya hapo. Yani mtu ashafika miaka 70 alafu bado ni mpumbavu pumbavu tu, usije ukadhani kwamba kuna siku atapata busara. Huyo ndio tayari ameshazeeka na upumbavu wake. Wa innal fata ba'da safahati yahlamu, na hakika kijana baada ya upumbavu anaweza kuelewa. Kwa mshauri bana, usifanye hivi, Ukitaka kuoa bana, chagua mwanamke mwenye dini. Ah, mimi nataka mweupe tu. Hata kama hana dini nitambadilisha mwenyewe. Au usifanye hivyo bana, acha upumbavu huo. Mwisho akaelewa, lakini mzee haelewi tena. Sasa ndio mambo ya Diwani huyo. Endelea sheikh.
Bado atabaki kuwa ni mbwa tu hata ufanye nini.
Na hata hivyo shekhe, katika sala mbwa wapo mbwa wanaojielewa.
Sahihi.
Wapo wale mbwa koko kabisa.
Koko Sasa kwa hiyo mbwa koko siku zote atabaki kuwa ni mbwa koko, hata kama utampamba kwa kumwita simba, atabaki kuwa ni mbwa koko.
Simba,
Kwa hiyo hayo yote alikuwa katika akida ya Firauni, atabaki kuwa katika akida ya Firauni, hata kama akijiita au kuitwa ni katika ahli sunnati wal jamaa.
Simama. Sasa Firauna ni nani? Nafikiri mshapata sura kuanzia zile hutuba mpaka mihadhara tuliyofanya jana leo kwamba Firauna ni nani anastahili kuitwa Firauna. Ni sisi, ni yeye? Bila shaka ni yeye anastahili kuitwa Firauna. Kwa hiyo na sisi tumrudishia majibu yake kwamba alkalbu kalbun wa in samaitahu asada, ni wewe. Kwa sababu wewe hata ukijiita alusunna, maana amesema sisi alusunna, eti kina sisi hapa mawahabi sio alusunna, alusunna ni wao. Nyinyi si alusunna bana. Nyinyi mmeiacha njia ya alusunna, si katika alusunna. Kwa hiyo hata mjioshe vipi bado mna itikadi ya Firauna aliyekuwa anapinga kwamba Allah hayuko juu ya mbingu. Kwa hiyo Firauna ndio ilikuwa itikadi yake kwamba anaona kwamba hapana, Allah hayuko juu ya mbingu. Tunafahamiana? Na ndio maana katika aya nyingine kaisome tafsiri katika Suratul Qasas, Allah Subhanahu wa ta'ala aliposema faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min al-kadhibin. Mtazame Imam Tabari alipotafsiri, ametafsiri maneno mfano wa yale aliyotafsiri katika suratu Ghafir, ametafsiri hivyo hivyo. Kule anasema kwamba yeye anadai kwamba anamwabudiwa aliyemtuma kwetu sisi, mfano maneno kama haya haya. Sasa Imam Tabari alikuwa amechanganyikiwa, sio? Huko asema hivyo na kule asema vile vile, lakini kwa sababu yeye ashavurugwa akili ndio maana yuko hivyo. Endelea sheikh.
Kwa hiyo ndio huyu porojisti huyu anayejidanganya katika hali za namna hii. Sasa mimi niende hapa ili twende tukaone lilivyokuwa jitu uongo hili, kama jinsi ambavyo lilivyokuwa genge lake ni genge la uongo, lakini kadhalika ni genge la kinafiki, lakini kadhalika ni genge la hovyo hovyo. Mtakwenda kuona jinsi lilivyokuwa bingwa la uongo likiwasingizia mpaka wana wa vyuoni katika uongo wake katika hali za namna hii.
Sasa wewe bwana Diwani, mtu mzima, watu washakuheshimu, pengine ni mkwe wa watu. Hivyo mkwe akikusikia unazungumza kama naye anakuelewa kweli? Yaani mkwe wake amekaa kwenye TV, angalia channel ya bwana Yusuf Diwani, asikia baba mkwe ndo huyu. Ah, ana kweli hapa nilikosea njia, sikufaa kuchukua mke. Si ndio hivyo? Matusi matusi. Ana matusi haya ni madogo, ana matusi kweli kweli huyu bwana. Na lau kama atajichanganya kujibu hizi atatukana mpaka mtashangaa. Yeye msubirini tu aje alipuke namna atakavyotukana, kwa sababu hapa sisi tushamharibia dau lake. Kama kuna wafuasi kwa mfatafata wajue kwamba huyu hamna kitu, bwana Diwani ndio huyo, tushamkashifu jambo lake limekaa wazi, alhamdulillah. Kwa hiyo akija sasa atakuja na matusi, wenyewe sema matusi ya nguoni nitakayokuja nayo Diwani. Ikiwa hapa tulikuwa tujamgusa vizuri, yuko hivi sasa hivi, je, bila shaka atakuja na ajabu ya maajabu ya ajabu. Naam sheikh.
Twende sambamba sasa ili watu waweze kulifahamu hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunaanza hivyo. Ndio tunaanza hivyo.
Ndio mwisho hapo. Anasema ndio tunaanza hivyo, lakini kumaliza kaishia hapo hapo. Kafa kifo cha kawaida kabisa kama anavyosema yeye bwana Diwani. Na biidhnillah atakufa kifo kisichokuwa cha kawaida tena, kwa sababu kila tunapokwenda kumradi anazidi kubainika kwa watu, na kuna watu na mijadala Allah alichojalia watu wanaisikiliza, kuanzia hao wanaokusapoti na wanaotupinga sisi na wanaotusapoti sisi na kukupinga wewe, wote wanasikiliza. Sasa wanasubiria majibu yako, mbona hutoi majibu? Sababu kuna watu wakitoa comment wanamganda kweli kweli, mbona hutoi majibu huyu, mbona mjibu huyu, mbona mjibu huyu? Jibu maswali yetu na jibu hoja zetu zilizokuja nazo, na huwezi kujibu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika madai yake mengine anayasema, anadai kwamba ukiona watu wanaweka halaka za kumradi yeye wanatafuta umaarufu, yani wanatafuta kupelekwa mjini, lakini yeye hayuko tayari kumpeleka mtu mjini. Hizo njia za kunikimbia hizo mweke shehe.
Kwa hiyo nyinyi mkiona kuna mtu au watu wameweka halakat, wana vipindi kabisa kwa ajili ya kumzungumzia Yusuf Diwani, jua mambo haya mawili. Yusuf Diwani ni mwiba kwao, ndio maana hawatoki mdomoni. Lakini jambo la pili, huyo Yusuf Diwani mwenyewe Atakuwa ni mtu ambaye bila shaka wanaona kupitia yeye watakwenda mjini. Yaani ndio wanatafuta umaarufu kupitia Yusuf Diwani. Na mimi kwa kuwa nishashtukia hilo, sina mpango wa kumpeleka mtu duniani mzee. Baki huko huko gizani tu. Sema we! Kimya kama sikuoni.
Tosha. Umemsikia hapo anachochora bwana diwani. Huyo kashachochora. Arudi tena huyo. Nakwambieni simwamsikiliza. Harudi tena, kashachochora huyo. Anaogopa kutupeleka mjini. Kwa sababu yeye alitoka huko Kigoma huko akaja mjini pale Dar es Salaam, sio? Kwa hiyo hataki na sisi atutoe Tanga tupeleke Dar es Salaam. Bwana diwani kwanza anajizaki nafsi yake, wala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu kwamba yeye ndio mtu wa kuwapeleka watu mjini kwa sababu ana brandi kubwa. Utasikia maneno yake hapa, sababu ana jina kubwa, ina maana mtu mkimsema sasa mnakuwa mnapata umaarufu ule. Sio kweli, si twakusema dinan. Kuna watu wana umaarufu kuliko wewe, wengi tu, wala tuwasemi kwa sababu ya nani, tunawarejesha katika usawa. Mbona watu wangapi wanaradiwa wanakaa kimya? Pengine katubia kwa Mola wake, hatuwezi kujua. Mtu karadiwa kakaa kimya, akaona mambo yasiwe mengi bana, akakaa kimya. Hautakiwi katika vitu, makosa makubwa ni kutetea batili iliyokuja nayo, kama anavyofanya bwana diwani huyu. Nyamaza, muombe Allah msamaha, acha shughuli za mambo ya dini. Kwanza wewe diwani utakiwa ukasome dini yako. Endelea.
Kama sikuoni mzee. Na ukipuuzwa maana yake watu washakuona material yako, watu washakuona maarifa yako, ujuzi wako, huyu ni wakupuuzilia mbali, ndio maana yake. Sasa lazima umzungumzie mtu mwenye brandi kubwa ili na wewe angalau uonekane onekane.
Achekesha chekesha pale kwamba lazima uzungumzie mtu mwenye brandi kubwa kama Yusuf Diwani. Kwanza una brandi gani? Maana viewers wake wenyewe hawazidi 900. Sio? Wale viewers wake wakiangalia mpaka inakaa pengine siku 4 5 hawafiki 900. Lakini akwambia ana brandi kubwa. Brandi gani unayo Yusuf Diwani? Brandi ya uganga. Labda kuagulia watu, hiyo brandi ndio uliyokuwa nayo. Lakini haya mambo ya dini huna brandi yoyote. Kwa hiyo acha upuuzi kwenye jambo la dini.
Yalla.
Anasema kimya ni jibu la mjinga.
Sah. Mmoja katika wasemi anasema hivi, asumtu lughatul kalami wa sautuha aliya la yasmauha illa dhawil aqlin as-salim. Anasema siku zote ule ukimya ni lugha ya maneno. Yaani mtu akikukalia kimya unamtukana, unamuongelea kiajabu ajabu, alafu yeye anakukalia kimya. Ni lugha ya maneno. Tena lugha yenyewe ina sauti ya juu sana, sauti yake ni kali mno, lakini sauti hiyo hawezi kuisikia ila wale wenye akili sawa sawa.
Maneno yake yanaashiria kwamba ina maana kunyamaziwa sisi hapo tumepuuzwa. Si kweli. Wewe ushahidi kwamba atakayekuparamia unaye, hata mwe milioni 70. Ushasema maneno mengi ya kujifaharisha, alafu leo wanyamaza, alafu wanyamaza ghafla. Afadhali basi angekuwa hajai kunigusa hata siku moja. Nilivyo hotuba ya kwanza ilipotoka tu alipokuwa na kihoro yule bwana. Ilipotoka usiku, asubuhi yake akatoka na audio. Ndio yale ya kwamba sianze kufikiria kumjibu. Alafu akaibuka na viroja kama mlivyoviona hapo. Kwanza mambo ya rududi, mimi nataka nimwambie Yusuf Diwani, siku nyingine akienda kuradiana na mtu mwingine atumie akili. Mimi yeye kutoa sauti audio leo mfano, alafu nikakutana na masala mageni kwake, siwezi kwanza kuparamia kesho nikaamka huyo, yani ametoa leo usiku eti alfajiri naamka naye, labda niwe masaili hayo nishayapitia, kwa sababu tunazungumzia dini na ukizungumza maneno yaenda mbali, kuna watu wanasikiliza na kumbe mpuuzi mmoja wanayezungumza hana hata hoja. Lazima useme hoja za wapinzani waliompinga huyu aliyesema, kwani huyu mpaka amesema hivi, huyu asemaje? Kwa hiyo hutaki kulala. Sasa wewe ulikuwa umezoea maneno ya kurusharusha tu, sasa hivi unaenda kielimu. Kwa hiyo inatakiwa uende kielimu, uthibitishe hoja kwa elimu. Ndio maana umekaa kimya ukapotea. Kwa sababu gani? Ulikuwa huna hoja na umeliparamia hili jambo, ukakuta kumbe ni maji ya kina kirefu, sio kama ulivyodhania. Mimi na uhakika diwani hakudhania kwamba mambo yatakuwa hivi kabisa, alikuwa hadhanii, yeye nafikiri mambo ya kuparazana parazana, huyo watu wameondoka. Na mimi nimemwahidi kwamba akizungumza tunaye biidhnillah. Alhamis na Ijumaa tunazo, Alhamis ijayo na Ijumaa ijayo tunaendelea naye mpaka anyamaze. Akinyamaza akasema bana mimi yaishe bana, na sisi tutaacha.
Biidhnillah. Lakini kama hajanyamaza, muda wa kuwa anaeneza batili zake, na sisi tuna haki ya kutangaza haki tuliyokuwa nayo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh.
Ndio wanaweza kuisikia. Kwa hiyo sasa hivi sio wakati wa kuwajibu wahuni. Sasa hivi sio wakati wa kuwajibu wahuni. Sasa hivi ni wakati wa kuwapa lugha yenye sauti kali sana, lakini lugha hiyo watakayoielewa ni wenye akili peke yao. Wajinga na mambumbumbu wataendelea kuwa hivyo hivyo katika ujinga wao.
Wachoka moja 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 siku za muunda tume.
Wamshaunda tume yani.
Tume uchaguzi.
Hatari. Sasa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atunusuru kutokana na vitimbwi vyao, maana watu wana vitimbwi hatari. Wana vitimbwi hatari. Wakishawashinda kwa hoja, wanachokifanya wao wanafanya ule uadui sasa.
Sasa anasema ukishawashinda kwa hoja wanafanya uadui. Sasa si uadui gani? Wa kumpiga risasi, wa kumfanya nini? Sisi tunamsema kwa maneno kama alivyokuja kwa maneno. Alafu huyu bwana ataki kulalamika na kulialia kama hivyo, kwa sababu yeye, mimi tokea nimeanza kumsikia diwani diwani atukana Ahlus-Sunna, sio jana wala leo, ni muda mrefu sana, lakini kanyamaziwa. Wanamgusa kiasi wanamwacha, wanamgusa kiasi wanaachana naye. Sasa tulipomkalia kooni, anza kusema kwamba akishashinda kwa hoja, eti yeye kashinda kwa hoja. Hoja gani ulizoshinda nazo bwana diwani wakati umekimbia mjadala? Hana hoja hata moja aliyoshinda nayo. Hilo la kwanza. Jambo la pili si kwamba tumeunda tume. Tume gani tuliounda? Mimi wote wana mradi, hakuna anayejuana naye hata mmoja. Sio huyo wa Lushoto wala wa wapi huko Burundi au Kongo. Hakuna anayejuana naye mimi. Sasa tumeunda tume gani? Mimi nilipomsikia ana mradi Sheikh nani Mustafa Al-Adawi hadana Allah wa iyyah, kwa sababu ameizungumza haki ambayo wanayo Ahlus Sunnah wal Jamaa, nikaona ana radi na kuwatukana Ahlus Sunna dhidi ya akida, ndio mjadala ulipoanzia. Nikafungua mjadala na yeye, nilipoufungua na yeye akajaa, kama anasema jiwahabi limejaa kwenye mfumo. Sasa na yeye khurafi yule akajaa kwenye mfumo, ndio kajaa kabisa, alafu kabla akapotea. Sasa asitake kuwadanganya danganya watu kwamba bana tutamfanyia uadui. Hakuna uadui wote utakaofanyiwa zaidi ya kukimbia hiyo studio yako kwa sababu ya ubaya wa akida uliyokuja nayo, akida ya kikafiri, akida ya kifirauna kama unavyosema wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Au katika hao jamaa hao mawahabi, mimi nina marafiki zangu wengi tu, mawahabi wenye akili sawa sawa, wanaojitambua na wanaojielewa wengi tu. Tunaongea, tunacheka, tunakula, tunalala, yani mambo mengi sana tunafanya. Ikifikia kuna jambo ambalo tunashirikiana ambalo wao wanaona hili silo, basi wakati huo wanakaa pembeni, na mimi ikifikia wakati kwao kuna jambo naona hili silo, na mimi wakati huo nakaa pembeni.
Kwa hiyo bwana diwani anakushirikiana makafiri, makatoliki hawa, mafirauna hawa. Sasa sisi ndio watakudhuru hawa mawahabi hao. Hao labda unaoshirikiana nao ndio watakuja kukudhuru hao. Lakini sio sisi, tuko mbali na wewe bwana, uko mjini huko Dar es Salaam, sisi tuko Tanga huko shambani huko, sio? Kama alivyosema anataka atupeleke mjini. Sasa hao unaolala nao waamini vipi wakati mawahabi, mijikafiri ile, mikatoliki ile, mifirauna ile, mihuni sasa kuchoma mpaka visu. Sasa tahadhari bwana diwani bwana, na hao unawaita mafirauna, muongo. Na ni gani salafi huyo? Salafi gani huyo awe rafiki na huyu bwana mwenye akili mbovu kama hizi? Mpaka arekebike. Tunafahamiana? Kwa hiyo huo ni uongo, ni maneno ya kutaka kujiliwaza. Hayo maneno anayo hata yule wa Pongwe yule. Mimi kuna salafi wa hovyo hovyo mmoja ananitega habari anasema afadhali ulivyomtandika yule jamaa kazidi, afadhali ulivyomtandika. Nikamwambia hakuna salafi wa sampuli hiyo, labda awe amejificha kwenye kivuli cha salafia, wa ila sio salafi huyo, hawezi kukusapoti mtu mjinga kama wewe mwenye akili mbovu kama hizo. Naam sheikh.
Lakini hatutukanani, hatulumbani, hatupigani, hatusemezani vibaya. Kwa nini? Ndio Uislamu ulivyo.
Unamsikia huyo? Ndivyo Uislamu ulivyo. Uongo. Wewe mbona kila siku atutukana hapa? Na hajaanza kututukana leo, kila mara tutukana tutukana. Ala, huo ndio Uislamu umeusahau sasa. Kwa hiyo bwana ajizima data kama anavyosema sisi ajizima data, na yeye pia ajizima data mara nyingine. Aendelea.
Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hizi fani.
Sasa hapo angalia, anaomba dua. Mara kwanza mlimsikia anaomba dua, Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Hapo amemaliza darasa ya balagha hiyo. Naelewa? Hiyo nayozungumza hapo ni darasa ya nini? Ya balagha ya juzi usiku. Kwa hiyo anamaliza alafu anaendelea, kwa sababu ashawashwa na upupu tuliomwagia. Hawezi kutulia tena. Kila atakachokizungumza lazima atutaje sisi, kwa sababu kujibu kwa mubashara hawezi. Kwa Kwa hiyo anatumia njia za uchochoro kujibu, huku ajificha na wanafunzi wake watatu hao si wanne, anawaliwazaliwaza kwamba huyu haniwezi, huyu kadha, wakati ashakuweza na huna pa kutokea tena biidhnillah. Naam.
Hizi fani wengi hawana. Utakuta mtu anajiproud tu. Ikifika wakati wa kuzitumia hizi fani ndio pale utaona sasa kama huyu hamna kitu. Tutaki hiyo, tunataka hapa mwanachuoni gani kasema. Kwa hiyo kanuni hizi zimeshakuwa hazitakiwi tena wakati huo. Tunataka mwanachuoni gani? Alafu mwanachuoni anakuambia hivyo ni yule anayemtaka yeye katika maneno aliyoyasema yanayounga mkono ya kwake yeye, ndio huyo mwanachuoni. Akiwa tofauti na yale ambayo anayataka yeye anaitwa amepinda. Mwanachuoni kapinda huyo. Yaani hawana adabu hata kidogo. Kumwita Imam Shafi kapinda hawaoni haya, kumwita Imam Ahmad ibn Hanbali kapinda hawaoni haya.
Tosha kwanza. Tuthibitishie bwana diwani, ni wapi tuliposema Imam Shafi kapinda, ni wapi tuliposema Imam Ahmad? Maswali yanaongezeka hayo. Anasema, wanasemaje Waarabu kwamba kinywa chako ndio kinachokuangamiza. Nimesahau msemo wake wa Kiarabu kwamba hicho kinywa chako ndio kinachokutafuna wewe bwana diwani. Tatizo una chuki binafsi, kwa hiyo ukizungumza unajisahau. Ni nani katika Ahlus-Sunna aliyesema Imam Shafi kapinda, Imam Ahmad kapinda? Ni nani? Thibitisha kwa hoja. Huna, kaa kimya. Takallam biilm au iskut bihilmin. Zungumza kwa elimu au nyamaza kwa upole, kuwa mpole, kuwa kama wenzako. Nishamwambia jana kwamba awe kama wale wenzake wenyewe washajichokea, wanajua kabisa masalafi hatuwawezi. Kwa tukifanya wenyewe alingania mambo yao wenyewe tu, hawana tabu na mtu. Lakini wewe kwa sababu umejipendekeza huku huku bana, tutakupuliza kama unavyodai kwamba utatupuliza sisi, tutakupuliza sisi. Endelea Sheikh.
Kumwita al-Imamu al-Baihaqi kapinda hawaoni haya, kumwita al-Imamu Nawawi kapinda hawaoni haya. Ni watu wa Fakhruddin Ar-Razi kumwita kapinda hawaoni haya wala hawaoni vibaya.
Simama. Ni nani aliyesema Imamu al-Baihaqi kapinda, Imamu Nawawi kapinda? Nani? Sisi twasema wameteleza. Hawa wameteleza wakaikhalifa aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika baadhi ya sifati. Hilo la kwanza. Lakini Imamu An-Nawawi alitaraja, tumeeleza hiyo. Lakini Fakhruddin Ar-Razi alikuwa kapinda kweli. Tulisoma maneno yake katika khutba, kama mlikuwepo, anamtukana Imam Ibn Khuzaima, Imam al-A'imma. Huyo Ibn Khuzaima ambaye Al-Muzani anasema Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni, Ibn Khuzaima ni mjuzi wa hadithi kuliko mimi. Ana sahihi Ibn Khuzaima, sio? Yule Ibn Khuzaima na kitabu chake cha hadithi. Wewe aja mtu kama Ibn nani huyu nani huyu Fakhruddin Razi amtukana, pamoja na kwamba inasemekana alitubia mwisho wa uhai wake. Allahu a'lam, kama ni hivyo ghafara Allahu la, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Lakini alhasil kwamba itikadi aliyoiacha ndio walipandikizwa hawa. Ukisikia wanataja mara nyingi mwamba wao mkuu ni huyo Fakhruddin Razi, ndio maana akitaja lazima mwanze. Sasa mara ya kwanza nilivyomfungia vioo vya hoja namna ya kuzitoa akakasirika sana, na alipokuja kunijibu hawezi kutaja tena mwanachuoni, kwa sababu kila anayemtaja anaogopa kuja kumwambia kapinda huyo. Ukimtaja Abu Mansur atamwambia kapinda, Fakhruddin kapinda, si nani nani huyo Burhanuddin Al-Laqani kapinda. Yani kila utakayemtaja wewe utakuwa kapinda au kateleza katika jambo hilo. Kwa hiyo hana pa kutokea, alichobaki nacho sasa amesema mwenye kitabu chetu hiki. Amesema mwenye kitabu chetu hiki. Acha uoga, wataje kina nani? Shakuwa muoga, ndio maana nikamwambia atakimbia studio yule bado. Je, tulieni mtaona biidhnillah. Naam sheikh. Tosha. Aya. Katika madai sasa mengine ni yule kijana wake yule. Yule kijana wake anasema tokea wameanza mijadala hajawahi kuona mtu mweupe asiyekuwa na ilmu kama mimi. Sikilizeni.
Kwa hivyo kitu ambacho tukiona hapa katika mtu ambaye tumewahi kufanya naye katika masala haya mwepesi sijapata kuona, hakuna kama huyu muhuni wa Kiwahabi, kijana huyu wa mapicha picha. Yani ndio mtu mweupe mno, sijawahi kukutana naye katika tukikaa mezani katika mazungumzo na moja ama nyingine.
Huyo ndio MC wake bwana diwani. Sasa huyo kwanza huyu ni mikwara tu, mikwara ya mjini kama wanavyosema watoto wa mjini, kwamba sisi watoto wa mjini tunaamkia mjini. Acha mikwara we kijana. Huyo kijana anayesema mimi mweupe, Qur'ani hajui. Sio? Yaani Qur'ani yenyewe alisotokea amenyamaza, hajai kusema yeye ni maneno yake ndo haya. Juzi akajichanganya akaisoma aya. Msikilizeni aya yake aliyosoma, alafu tuone kati ya mimi na yeye mweupe nani? Hebu mweke aya anayosoma hiyo.
Kwa sababu kuna
Kuna ni aya ya Mwenyezi Mungu inasema kila inasema fa idha salaka ibadi anni fa inni fa idha salaka ibadi anni fa inni.
Msikia huyo bwana, huyo ndo anasema mimi mweupe kama karatasi, yani mweupe hakuwaje kukutana na mimi. Asfa idha sa'alaka ibadi anni. Wewe umetoa wapi Qur'ani hiyo ya kiganga hiyo? Tatizo lenu ndio hilo. Hakuna Qur'ani hiyo. Na yani hapo ametaja kipande cha aya, alafu sema fa idha salaka, sio fa idha ni wa idha. Basi hiyo tujalie ni sabqul lisan. Najua hujui pia, lakini tujalie, mimi nakupa udhuru kwamba hiyo ni sabqul lisan kwenye wao ukaweka fa. Lakini basi na ibadi. Sasa mweupe ni mimi au ni yeye? Ajua sangapi bana? Mpaka shekhe wake akampopotolea hapo. Akakwamua ile gari lishafika kwenye mlima limekwama sasa, alikwamua. Aweka jeki, anaita jeki eh? Aweka jeki shekhe wake. Hawana adabu na dini hawa jamaa. Sasa acheni uongo na kuwadanganya watu. Haya, katika makosa ya tunamaliza huko eh? Katika makosa ya Sheikh Yusuf Diwani aliyokuja nayo katika elimu hiyo yanayosema sisi ni weupe hatujui kitu, msikilizeni usomaji wake. Anasema aaliyu musafirun, aaliyu musafirun. Sheikh tafsiri hivi, Ali ndiye msafiri? Hivi Ali ndiye msafiri? Tafsiri ya sawa, lakini anasema aaliyu musafirun. Msikilizeni.
Nahau, mfano ukisema hivi aaliyu musafirun, hivi Ali ndiyo aliosafiri? Aaliyu musafirun, hivi Ali ndiyo msafiri? Aaliyu musafirun, hivi Ali ndiyo msafiri?
Huyu angekuwa mwanafunzi kwa atiwe viboko kwanza, kwa sababu kwanza anaharibu lugha ya watu, alafu anatukana wale wanaojua kwamba hawajui lugha. Sasa kwani hii ni ismu alladhi la yansarif? Hii hapa ni ismu alladhi la yansarif. Naulizeni nyinyi, si watu wajua lugha? Kwani hili ni jina ambalo haliswarifiki? Aliyun, yeye anasema aliyu musafirun, ametia dhamma moja, yani hakuweka tanwini pale, badala ya aliyun musafirun yeye akasema aliyu musafirun. Sasa namuuliza, kwani hiyo ni katika majina ambayo hayaswarifiki? Inaswarifika sio? Basi angekuwa amesema hivi ayazidu musafirun, lakini sema aliyu musafirun, Kiarabu cha wapi hicho? Alafu atuambia sisi hatujui lugha. Sawa sawa bwana diwani, aliyun musafirun, aliyun musafirun, kuna tanwini pale kwa sababu hilo ni jina ambalo linaswarifika. Sasa jifanya lugha, ajua lugha, sema sisi unajua usipojua fani hizi huwezi, ndio taleta lugha za wanachuoni, si kadha na kadha, fulani kasema hivi, kasema al-battal, kasema si nani, kumbe Kiarabu chake chenyewe ndio hicho. Haya, sikiliza Kiarabu kingine sasa cha ovyo zaidi. Asema wayamtani'u, akaanza hivyo kwanza, wayamtani'u ayudhkara ma'a hamzati tasdiq, kisha akasema wayumtani'u, kisha asema wayumtana'u, alafu akapita huyo kaenda. Msikilizeni.
Wayamtani'u an yudhkara ma'a hamzati tasdiq, na huziwiliwa au wayumtani.
Hapo kapatia mara ya kwanza kapatia wayamtani'u, ndio sawa sawa, lakini sasa kwa sababu yeye hajielewi anachokisomesha kwanza, sijui hapitii kwanza kuja kuwasomesha wanafunzi wake. Sikiliza viroja vyake sasa.
Au wayumtani'u wayumtana'u, na huziwiliwa au wayumtani'u wayumtana'u.
Hapo sio kwamba tuamweka sisi tu edit, ndivyo anavyozungumza hivyo. Irudie.
Wayamtani'u an yudhkara ma hamzati tasdiq, na huziwiliwa au wayumtani'u wayumtana'u, na huziwiliwa.
Tosha hapo shehe. Huyu anabahatisha Kiarabu, alafu atuambia sisi hatujui lugha. Huyu bwana hana adabu huyu. Wewe bwana diwani, hicho Kiarabu cha wapi? Hii imtanaa yamtani'u ni fi'lu lazim, sio unafahamu? Haitaaddi kwenda kwa mafuul. Sasa kwa nini wewe wasema wayumtana'u? Wayumtani'u kwa sababu umeikosoa mwenyewe. Wayumtana'u umeitoa wapi? Hali ya kuwa hiyo ni fi'lu lazim, ni imtanaa yamtani'u, na inazuilika, sio inazuiliwa, inazuilika. Tunafahamiana? Kwa hiyo hapa ni fi'lu lazim. Kwa hiyo huwezi kuisema hiyo wayumtana'u ukaijenga katika jengo la jengo ambalo ni mabni lil majhul.
Kama kusema mfano tunasema daraba Zaidun Amra, sio? Daraba Zaidun Amra, amempiga Zaidi Amri, yani Zaidi amempiga Amri. Sikiarabu hicho. Ukitaka kumuondoa yule Zaidi mpigaji utasemaje? Duriba Amrun, sio? Duriba Amrun, kwa sababu ile ni fi'lun mutaaddi, ni kitendo ambacho kina taaddi kwenda kwa mafuul. Kwa hiyo kinafaa kujengwa katika jengo la majhul au lima lam yusamma fa'iluhu, kama wanavyosema watu wa nahwu. Sasa yeye anakiswarifu kitendo hiki cha lazim, anakijalia kuwa ni kinajengwa katika jengo la mabni lil majhul au liman lam yusamma fa'iluhu. Umekitoa wapi Kiarabu hicho? Kwa hiyo kauli yake mfano kusema imtana'a Zaidun anil huduri, amejizuilia Zaidi kuhudhuria. Hapa hakuna mafuul, tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni fi'lu lazim, haihitaji mafuul. Lakini ukisema manaa yamna'u, kwa unasema yumna'u talibu fi kadha mathalan, anazuiliwa mwanafunzi hivi. Lakini imtana'a yamtani'u, hiyo ni fi'lu lazim. Kwa hiyo hutakiwa kusema wa yumtana'u au yumtani'u. Kwanza yumtani'u haipo, lakini pa amejikosoa mwenyewe kajiongeza hapo, lakini akaruka, wenyewe sema karuka haja ndogo kakanyaga haja kubwa, sio? Akaanza wayumtana'u, afa kaona kapatia. Alafu hapo hapo anatushambulia sisi. Alipomaliza maneno hayo mbele akaja kutushambulia sisi kwamba sisi hawa watu hawajui hizi fani, kumbe kusoma kwenyewe pia hajui. Kwa hiyo tunamrudisha wapi? Darasani. Labda kama ataitaadisha kwa jar na majrur, hapo kidogo inaweza kukubaliwa. Mfano yumtana'u minhu kadha, yumtana'u minhu, lakini sio wayumtana'u, wayumtana'u ayudhkara ma'a hamzati at-tasdiq. Hakuna Kiarabu hicho bwana Diwani. Ndio maana juzi nimwambia jana, si anawalisha watu matango pori au wanafunzi wake wenyewe watikisa vichwa, waona tuna shekhe Gogol Bahari, wanasema hakuna shekhe pale, awapotezea muda huyo. Inatakiwa yeye akasome na nyinyi mkasome sehemu nyingine, au akasome alafu arudi aje awafundishe upya. Hivyo anavyowafundisha anawapoteza, na inshallah tutamfuatilia katika durusi zake zote. Fahamiana? Kwa hiyo huyo ndo Sheikh Al-Sheikh Al-Muazzam Sheikh Yusuf Diwani, makabrasha yake ndo hayo yamefunuliwa, hana hoja tena, amekufa kifo cha kawaida kabisa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie hujja zetu, na kadhalika kila anayekusudia ubaya dhidi yetu Allah aurudishe ubaya wake katika shingo yake, na kila anayekusudia uovu Allah amdhuru na uovu wake, na Allah tujalie ikhlas katika amal, katika qaul, na Allah atupe thabati mpaka kufa kwetu. Kwa hiyo sisi hatujali maneno ya watu kwamba bana kazi kusemana. Ukiona hivyo juu ni watu wasiopenda dini hapa. Yaani uwezo kama huu utauachaje? Bwana Yusuf Diwani na mfano wake wanaokuja nao katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah kama atazungumza tena kumjibu yule bwana anayemuita mstaarabu, kama atazungumza tena Alhamis na Ijumaa tunaye insha Allah. Kama hatozungumza tena akakimbia studio kama tulivyoahidi kwamba ataikimbia, basi sisi na sisi tutakuwa tumeishia hapa. Si ndio hivyo? Ikiwa atazungumza, kwa sababu mpaka leo hajazungumza, yuko kimya. Lakini akipotosha chochote katika mambo haya, tutarudi hapa, tutatangaziwa inshallah muhadhara tena. Huyu hatumuachi, imma wa imma, yani hapa ni immatani, yeye au mimi. Na biidhnillah hawezi kuzishinda hujja za ahlu sunnati wal jamaa. Hawajashinda hao kina Bishrul Marisi. Kasomeni mjadala aliyofanya Bishrul Marisi na Abdul Aziz al-Kinani. Hao watu wa batili walivyo, nakupeni kisa kidogo tu ili tumalizie. Watu wa batili walivyo, wakija wanafurika. Bishrul Marisi yule aliyemchapa al-Imam ad-Darimi, siku moja kuna mtu anaitwa Abdul Aziz al-Kinani rahimahullahu ta'ala, alienda kufanya naye mjadala mbele ya mfalme Ma'mun. Katika maneno aliyomwambia wakajadiliana, yeye akasema hivi, alikuwa anadai kwamba Qur'ani ni kiumbe, na Abdul Aziz Kinani anasema Qur'ani ni kalamullahi ghairu makhluq, ni maneno ya Allah sio kiumbe, kwa sababu sifa za Allah sio kiumbe. Sasa yule bwana Imamu Abdul Aziz Kinani akamwambia, chomoa mshale unaona kwamba ni mkali huu, nichome nao, alafu utoe hoja yenye nguvu katika hilo. Akasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah amekiumba kila kitu, wal Qur'anu shay, na Qur'ani ni kitu. Alafu hajapewa majibu, jaa al-haqu Wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Anashangilia imekuja haki na imeondoka batil. Akashangilia hapo, akapiga mayowe, akawa anamrukia Abdul Aziz Kinani, anampiga kwenye mapaja kwamba kashashinda. Ndio mambo ya kina diwani hayo. Hujajibiwa ushaanza kusema nitakupuliza, nitafanya. Subiri ujibiwe kwanza, alafu uone kama utaendelea. Abdul Aziz Kinani akamjibu kwa wepesi, akamwambia mbona sasa waanza kushangilia mapema hivyo, alafu wanipigia nini, mbona wanirukia? Mfalme akamzuia, mwacheni kwanza atoe hoja zake. Akamwambia hivi, wallahu shay walaka al-ashiya, na Allah pia ni kitu lakini sio kama vitu vingine. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Qul ayu shay'in akbaru shahada, sema ni kitu gani chenye shahada iliyo kubwa zaidi? Qulillah, sema ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fasamma Allahu nafsahu shay'an, Allah subhanahu wa ta'ala akaiita nafsi yake kwamba ni kitu, wala kal ashiya, na wala si kama vitu vingine. Wal Qur'anu shay wala kal ashiya, na Qur'ani ni kitu lakini si kama vitu vingine. Fabuhita Bishr ibn Marisi, akaanguka patupu Bishr ibn Marisi, hana hoja tena. Akaanza, unajua sasa hapa tufanye hivi tufanye hivi, ashakwisha. Ndio mambo ya diwani aliyokuja nayo, ashafeli. Walillahi alhamdu wal minna, nasallallahu alafia.